Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wametoa onyo kali kwa wale ambao ni wabunge ama viongozi ambao waliweza kuteuliwa ndani ya chama cha ODM na vilevile chama cha Wiper na vilevile muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla kuweza kukubali kuweza kuongezewa mshahara na tume ya mishahara hapa nchini SRC. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wametoa onyo kali kwa wale ambao ni viongozi wale ambao waliweza kuteuliwa chini ya muungano wa Azimio la Umoja na ambao wanawakilisha kwenye bunge la kitaifa na vilevile kwenye seneti kuweza kukubali kuongezewa mshahara ambapo Wakenya wanaendelea kuumia. Ikumbuke kwamba tume ya mishahara hapa nchini SRC imeweza kuchapisha nyongeza ya mishahara kwa wale ambao ni viongozi na vilevile mawaziri wa serikali hapa nchini Kenya. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameendelea kuilaumu serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na mpango wao wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuweza kukabiliana na waandamanaji ambao wanapinga mswada wa fedha na vilevile wanapinga serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja, wanasema kwamba serikali ya Ruto imeweza kutumia kifua kuweza kukabiliana na wale ambao ni waandamanaji ambao wamekuwa wakiandamana wakisema kwamba serikali ya Rais William Ruto imemsahau Mkenya wa kawaida. Na ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba viongozi wa Azimio wanafaa kukataa kuongezewa mshahara ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?